Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna shabiki hapa mmoja ambaye bwana amejitokeza kwenye akaunti ya Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza. Muonekano fulani hivi mzuri, amependeza sana. Nimetoka kuletea sifa ambazo watu wameweza kumwagia. Watu wanadai bwana Zuchu amependeza, amewaka kweli kweli. Japo ndo hivyo, akipanda kwenye stage anazivua hizo zote, anabakiza nguo za hani. Unaona bwana. So hapa Zuchu amepost hiyo video, alafu alikuwa tu anawaambia Jumamosi watu wa Zanzibar wakutane viwanja vya Maisara kwenye kusherehekea miaka 3 ya maendeleo yaliyoletwa na Rais wa Zanzibar Mwinyi. Sasa hapa kuna huyu hapa shabiki ambaye amejitokeza hapa na kuandika comment ambayo hii comment bwana imepata replies nyingi sana, na mimi nikasema hebu wacha niwapatie wana Together kwa sababu hiki ndo kitu ambacho wamenituma nifanye. Huyu hapa amekuja na kuandika kwamba ila shogangu Zuchu umejaliwa bahati tu mpaka Diamond Platnumz kukupenda, sijui na mitishamba inachangia kwa sababu watu design hawaamini amini. Anasema ila kwa uzuri na shepu hata mimi haunifikii. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu inawezekana mitishamba ikawa inachangia kumpata Zuchu, kumpata Diamond Platnumz, au kama sio mitishamba basi ni bahati. Lakini anasema kwamba kwa shepu, sura, anasema hata yeye Zuchu hamfikii. Yakaja akasema kwamba ila wewe umekula kweli. Yakaja akasema dada, usililie bahati, lilia uzuri. Yakaja akasema kwamba wewe na shepu yako nini unacho maishani? Anasema kwamba ukitoa chuki na wivu. Yakaja akasema pia kwamba dada kale kwanza, maana usilingie shepu, lingia bahati. Wenzio wana sura mbaya ila wana mabwana matajiri kweli kweli. Wewe je, muuza genge una nini? Yakaja akasema pole sana dada, mpaka na kuonea huruma, pole mno. Yakaja akasema pia kwamba sali sana ili upate wako, uachane na mambo ya Zuchu. Kwa sababu kwamba tatizo lako unamwangalia kwa roho mbaya na ya kwa nini. Ndio maana huwezi ona uzuri wake. Safisha roho yako then urudi tena hapa dada. Yakaja akasema kwamba tumesha kushtukia, anasema kwamba tumekushtukia shida yako, tukufuate tukufollow. Anasema tumesha kushtukia na hatukufollow. Yakaja akasema pia kwamba sasa uzuri wako umekusaidia nini? Anasema uzuri uisha ila bahati ni ya milele. Yakaja akasema kwamba bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi binti. Yakaja akasema kwamba mrembo, fikisha uzuri kwamba fikisha uzuri wa shape lako kwa Angel Gabrieli akupe yote. Do. Yakaja akasema kwamba wewe ni kama hujala hii wiki yote. Yakaja akasema ila kwenye wanawake ila kweli wanawake bwana hatupendani. Yaani na makalio yako yote mawili unajishindanisha na mtu ambaye anakufanya ushinde mtandaoni kila siku. Amekwambia ana shida na amekwambia anashindana na wewe. Anasema kwamba kitu mwenzio hata muda, kitu ambacho mwenzio hana hata muda na wewe, ila wewe ndo una muda na yeye. Anasema kwamba na kuanza kujipendekeza kwake. Acha makasiriko, tafuta pesa, tafuta bwana wako wa kukupa vocha, tulia. Kwa pesa zote alizonazo Zuchu, unafikiri anashindwa kwenda Uturuki? Ila hataki, amejikubali jinsi ambavyo alivyo. Anasema kwamba ndo tunakupa jina wewe pamoja na makalio yako na shepu yako umekaa hapo. Anasema kwamba Tandale kwa Mkogole, kwa Mtongole. Anasema kwamba sijui Buza. Anasema kwamba hebu tafuta pesa bwana, wacha kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii. Huyu nadhani hata kaa hajasahau. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ushindwe kwa jina la Bwana, wewe na uchawi wako fyoko fyoko, aliyekupa wewe ndiye aliyemnyima yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa dada alichokiongea na komenti yako ni vitu viwili tofauti. Anasema kwamba ulifaulu kweli wewe darasani au ulikuwa na F?
Huyu akaja akasema pia kwamba huo uzuri ulionao umekupa nini katika maisha yako? Yakaja akasema kwamba shogangu, pole sana mwaya, ulifikiri uzuri na shepu ndo vinapendwa. Anasema kwamba wala tabia, heshima, busara, hekima pia vina sababisha upendwe na kila mtu mwaya. Unaona bwana. So hapa anasema usifikiri ni uzuri wa sura na makalio ndo wanaofanya mtu apendwe, lakini pia vinaangaliwa sana heshima, busara, hekima, tabia njema. Unaona bwana. Huyu akaja akasema uzuri huo ni mashavu yako tu au? Huyu akaja akasema kwamba ndio unaringia uzuri na shepu. Huyo Diamond Platnumz alikuwa na wanawake wazuri na shepu zao, lakini wako wapi sasa hivi? Hebu amka bwana, hebu amka bwana na akili yako mbovu hiyo. Usililie uzuri, lilia bahati. Kama hujui, kama hujui. Na huyu Zuchu tunampenda sana. Anasema kwamba tuachie Mzanzibari wetu, hata kama ana sura kama jiwe, ndio wetu na tunampenda. Yakaja akasema kwamba ana njaa huyo jamani, achaneni naye. Wewe akaja akasema kwamba kwani umeulizwa kwa sababu kwamba bonge linapenda attention hili. Yeye akaja akasema pia kwamba basi ndo ujue uzuri na shepu havina thamani mbele ya bahati ya mtu. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ni fortunate Zuchu hawezi kuwa wewe na wewe hauwezi kuwa Zuchu. Anasema kwamba hebu kula uzuri wako, eat your beauty. Anasema kwamba Zuchu is eating her talent. Yakaja akasema tatizo nyota yako ni kwamba tatizo nyota yako ni ya makalioni. Uzuri na shepu havikusaidii zaidi ya kuishia kama Wema Sepetu. Hebu tuliza komwa huko, watu wana nyota zetu, watu na nyota zetu bwana mjini. Yakaja akasema kwamba kale, anasema kwamba oh, sasa kakuuliza kama umemzidi au la, yani watu wengine bwana. Yakaja akasema kumbe unaishi kwa kushindana kwa uzuri. Anasema kwamba na si utajiri. Du, we mtu aina gani wewe?